Katika kipindi hiki cha Seasons of Restoration. Siku ya leo ningependa kushiriki nasi neno la Mwenyezi Mungu ambalo naipatia jina Getting God's Attention. Hallelujah. Kupata attention ya Mungu, how to draw the attention of God unto our lives. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Ningependa kusoma maandiko katika kitabu cha Zaburi 104 kuanzia mstari wa 27, 28 na 29. Na maandiko yanasema hivi: These wait all upon thee, that thou may give them their meat in due season. Verse 28, that thou givest them, they gather. Thou openest thy hand, they are filled with good. And verse 29, thou hidest thy face, they are troubled. Thou takest away their breath, they die, and they return to their dust. Hallelujah. Ningependa kuchukua hiyo maandiko katika mstari wa 28, inasema ya kwamba thou givest what they give them, they gather, and you openest your hand and they are filled with good. Ya kwamba Bwana hufungua mkono wake, anakunjua mkono wake, na tunapata kile ambacho tunatamani maishani mwetu. Maana kile ambacho tunahitaji kwa Bwana ni yeye ambaye ako nacho. Kila mmoja wetu kuna mahitaji. Hakuna mtu ambaye hana mahitaji mbele za Bwana. Kila mmoja wetu kuna kitu ambacho tunatarajia Bwana atufanyie. Haleluya. Na maandiko yanasema katika kitabu cha James chapter number 1 ya kwamba kila kipawa chema na kizuri kinashuka kutoka Mungu Bwana wa mianga ambaye habadiliki. Haleluya. Kipawa chema kinatoka kwa Mungu. Baraka ambayo tunahitaji inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Ni Mungu ambaye anapeana vipawa. Ni Mungu ambaye anapeana baraka. Kwa hivyo kama Mungu atakunjua mkono wake, tunapata kile ambacho tunahitaji. Lazima tuelewe ya kwamba kile ambacho tunahitaji ni Jehova ako nacho. Na lazima tujifunze jinsi ambavyo tunaweza kusababisha Bwana akunjue mkono wake ili kwamba kile ambacho ako nacho kiweze kutufikia sisi. Maana maandiko yanasema kwamba hata simba katika vichaka wote wanamtazamia Bwana ya kwamba kakunjue mkono wake, wakapata chakula chao, wakapata mkate wao. Nasi pia hapa duniani tunamtazamia yeye, tunamwinulia macho yetu, tunainua mioyo yetu kwake, ya kama jinsi ambavyo Daudi anasema tumeinulia Bwana macho yetu, kama jinsi ambavyo wajakazi ambao wameandikwa kazi wanatazama ambaye amewaajiri, ya kwamba akikunjua mkono wake wanapata kile ambacho wanahitaji. Hata sisi pia tunamtarajia Bwana ya kwamba akunjue mkono wake ili kwamba mahitaji yetu yakapata kutimizika. Oh, haleluya. Na jioni ya leo ningependa tushiriki neno la Mwenyezi Mungu ya kwamba tujue jinsi ambavyo tunaweza kusababisha Bwana akunjue mkono wake, ya kwamba kile ambacho tunatarajia katika maisha haya tukaweza kukipata. Oh, praise the name of the Lord. Tataja mambo kadhaa. Ya kwanza ambayo tunaweza kufanya ili Bwana afungue mkono wake awachilie baraka juu yetu ni kuinua madhabahu ya kuabudu. Hallelujah. Lifting up an altar of worship. Jinsi moja ya haraka ya kufanya Bwana aweze kukunjua mkono wake tukapata kile ambacho tunatarajia kutoka kwake ni kwamba, wapendwa, tuinue madhabahu ya kuabudu Bwana. Oh, hallelujah. Kitabu cha Biblia, maandiko Zaburi 103 mstari wake wa kwanza na wa pili, maandiko yanasema kwamba bless the Lord, oh my soul, and all that is within me, bless his holy name. Praise the name of the Lord. Kuinua madhabahu ambayo ni ya kuabudu Bwana. Ningependa kusema hivi wapendwa, ya kwamba Bwana huvutiwa na madhabahu ya worship. Hallelujah. Ya kwamba wakati ambapo tunainua ibada kwake, Biblia inasema kwamba Bwana anakaa katika sifa za watu wake. Kwa hivyo wakati ambapo wapendwa tunainua madhabahu ya kuabudu Bwana, madhabahu ya kumtukuza Bwana, yeye anashuka, yeye anateremka, na akishuka hatarejea bila kutubariki. Hallelujah. The Bible says ya kwamba kama jinsi mvua hushuka na umande unaanguka juu ya nyasi na ardhi, hautarudi bila kufanya machipuko yakazaliwa katika nchi.
Hivyo ndivyo ambavyo Bwana hatarejea akishuka maishani mwetu, hatatuacha tukiwa jinsi ambavyo tulivyo. Tunapoinua madhabahu ya kuabudu, Bwana anatubariki. Sema amen. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 10 mstari wa kwanza na wa pili. Praise the name of the Lord. Tunamwona huyu ndugu anaitwa Kornelio. Maandiko yanasema kwamba there was a certain man in Caesarea called Cornelius, a centurion of the band called the Italian band. He was a devout man and one that feared God with all his house, which gave much alms to the people and prayed to God always. Verse 30 inasema kwamba, and Cornelius said, 4 days ago I was fasting until this hour, and at the ninth hour I prayed in my house, and behold, a man stood before me in bright clothing, and said, Cornelius, thy prayer is heard, and thine alms are heard in remembrance in the sight of God. Hallelujah. Cornelius alielewa ya kwamba tunapoinua madhabahu ya ibada kwa Mungu, lazima Bwana ashuke, lazima Bwana ateremke, maana Bwana anavutiwa na ibada ya madhabahu, ibada ambayo imeinuliwa, ibada ambayo inamtukuza. Oh, praise the name of the Lord. Hallelujah. Maana madhabahu yote ambayo inainuliwa ni madhabahu ya kuabudu. Madhabahu ambayo inapata upenyo mbele za Mwenyezi Mungu ni madhabahu ambayo imeinuliwa kwa ibada kwa Mwenyezi Mungu. Cornelius alielewa kupitia wazee wa zamani, akina Abraham, akina Isaac, akina Noa na Yakobo, ya kwamba Mungu huvutiwa na madhabahu ya ibada. Wakati ambapo Bwana tunamuinua kwa ibada, yeye hushuka anafanya mambo makubwa. Kornelio aliinua madhabahu ya kuabudu Bwana akitoa sadaka, maana madhabahu lazima yatolewe zaka. Inaweza kuwa ni zaka za shukrani, inaweza kuwa ni zaka ya kutoa dhabihu, inaweza kuwa ni zaka ya kubariki Bwana. Oh, haleluya! Wakati tunatoa ibada ya madhabahu ya kumwabudu Bwana, yeye hushuka. Tunapata attention ya Bwana, na akishuka anajibu maisha yetu, anajibu kile ambacho tunatumainia katika maishani mwetu. Haleluya! Hivyo ndivyo malaika alimwambia Kornelio ya kwamba tangia ulipoanza kuomba, tangia ulipoanza kuita jina la Mwenyezi Mungu, Mungu ameshuka, ameona dhabihu zako, ameona kilio chako, na sasa nimekuja kukushughulikia. Praise the name of the Lord. Wapendwa, kama tunataka kuvuta Bwana upande wetu, tuinue madhabahu ya kuabudu Bwana. Tuinue madhabahu kama akina Noa, tuinue madhabahu ya kumwabudu Bwana. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri ya furaha. Haleluya. Jambo la pili ambalo tunafanya Bwana akunjue mkono wake, ambayo inafanya Bwana anatugeukia, inaitwa kuliitia jina la Bwana. Haleluya. Kuliitia jina la Bwana, calling upon the name of the Lord. Hallelujah. Oh, praise the name of the Lord. The Bible says katika kitabu hicho hicho cha Matendo ya Mitume 2:21, Acts chapter number 2 and verse 21. Hallelujah. We can draw the attention of God by calling upon the name of the Lord. Hallelujah. Praise the name of Jesus. The Bible says, ya kwamba and it shall come to pass that whosoever shall call on the name of the Lord shall be saved. Ikiwa Bwana tungetaka kuwa upande wetu, tunikuita tu jina lake na kumwambia Bwana Jehova, I need you. Hallelujah. Ya kwamba Bwana nakuhitaji. Praise the name of the Lord. Ningependa kusema wapendwa, ya kwamba Bwana hayuko mbali. The Bible says the Lord is near to them that call upon him in truth. The Bible says ya kwamba tukimwitia yeye atatuitika. Hallelujah. He says, call unto me. Akamwambia Jeremiah, call unto me and I will show you great and mighty things that you have not seen nor heard. Hallelujah. Whosoever shall call upon the name of the Lord shall be saved. Maana Mungu anataka ya kwamba watu waliite jina lake. Sema amen. Oh, praise the name of the Lord. Katika kitabu cha Malaki maandiko yanasema kwamba kuna kusanyiko la watu ambao walikutana wakalikumbuka jina la Mungu na wakalitaja na wakaliitia wakisema kwamba Bwana bado tunakuhitaji, Bwana bado tunakutamani, tunakutarajia Katika maishani mwetu. Call upon the name of the Lord. Hallelujah. Wakati ambapo unaliitia jina la Bwana, ukimwambia Bwana, "Lord, I need you," yeye anakugeukia haraka. Hallelujah. For whosoever shall call upon the name of the Lord, the same shall be saved. Hallelujah. Nakumbuka huyu kijana anaitwa Bartimayo, mwana wa Bartimayo, alikuwa akiombaomba kando kando ya barabara, alikuwa ni kipofu anaombaomba, lakini akasikia kongamano la watu likipita, akasikia makelele na akaulizia, akaelezwa kwamba ni Yesu mwana wa Daudi anapita. The Bible says Bartimayo hakunyamaza, alipaza sauti akapiga kelele akimwita Yesu, "Yesu mwana wa Daudi, nirehemu." Haleluya! Na maandiko yanasema kwamba Yesu akasimama imara. Jesus stood still, akamsikiliza akisema kwamba ungependa nikufanyie nini? Wapendwa, mchana wa leo, haleluya, kama uko na mahitaji, kama uko na hali ambayo inakusonga, Bwana anasema kwamba call upon me. Haleluya, call upon me in the day of your trouble and I shall deliver you. Haleluya, call upon me. Huyu dada anaitwa Hagar ambaye Abraham alimchukua wakazaa mtoto anaitwa Ishmael, na baadaye Mungu akamwambia mfukuze Hagar na mtoto wake, maana mtoto ambaye ni wa mwanamke ambaye ni mtumwa hatakuwa mrithi wa baraka zako. Haleluya! Na akafukuzwa akaenda, wakiwa wameenda kichakani, hawana maji ya kunywa, hawana chakula. The Bible says huyu mama Hagar akaliitia jina la Bwana akimwambia Bwana, tunakufa, hatuna chakula, mtoto huyu atakufa na kiu. Akaliitia jina la Bwana na Mungu akashuka na Mungu akamsikia. Oh, haleluya! Na akamwonyesha kisima cha maji. Oh, praise the name of the Lord. Haleluya. Kitabu cha Zaburi 34 and verse 6 anasema kwamba ni Daudi anasema, this poor man cried. Are you a poor man? Are you struggling? A poor man is somebody ambaye anatafuta kitu fulani maishani mwake, anatafuta uponyaji, anatafuta milango ifunguke, anatafuta kibali, anatafuta neema, atafuta kupanuka. This poor man cried and the Lord heard him and saved him out of all his troubles. Hallelujah. Ya kwamba huyu maskini wa Mungu alilia na akamwambia Bwana ya kwamba nisikie, na Bwana akamsikia na akamkomboa kutokana na shida zake zote. You can attract the attention of God by crying unto him. Hallelujah. Kanisa, Bwana apewe sifa. Na ndio maana Israeli wakiwa katika nchi ya Misri, maandiko yanasema kwamba wakamlilia Bwana. Haleluya. Wakamlilia Bwana wakimwambia Bwana tukumbuke, wakimwambia Bwana tazama tunateseka. Wakalilia Bwana katika nchi ya utumwa, wakamlilia Bwana, na maandiko yanasema kwamba kilio chao kikafika mbele za Bwana na akawasikia na akashuka kuwakomboa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. You can attract the attention of God where you are now by calling upon the name of the Lord. When you call upon the name of the Lord, you are telling him, Lord, I recognize that power belongeth to you. I recognize that you are able to do something in my life. Hallelujah. When you call upon the name of the Lord, you are saying that, Lord, I believe that you are able to do something in my life. Hallelujah. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri ya furaha. The other thing that you can do to attract the attention of God is serving God. Serving God. Kumtumikia Bwana. Hallelujah. Serving God. Exodus chapter number 23 and verse 25. Serving God. The people that serve God, they attract him to his side. Wana attract Mungu na Bwana anawabariki. Anasema hivi katika kitabu cha Kutoka 23 and verse 25. And you shall serve the Lord your God, and he shall bless your bread, and he shall bless your water, and I will take away the sickness from the midst of you. Hallelujah. You want your bread to be blessed, serve the Lord. You want your life to be promoted, serve the Lord. Unataka Bwana aondoe magonjwa katikati yenu, magonjwa sugu katika hiyo ndoa na jamii na hiyo ukoo, basi amua leo ya kwamba I will serve the Lord. Hallelujah. Anasema you shall serve the Lord your God, and he shall bless your bread and shall bless your water. Ya kwamba visima vyenu vitabarikiwa, mkate wenu utabarikiwa, na nitawaondolea magonjwa kutoka miongoni mwenu. Hallelujah. Serve the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Na Mungu akamwambia Musa, Utaenda Misri na utamwambia Farao, let my people go so that they may serve him. Sikiliza, Bwana Mungu anatamani kutumikiwa, anatafuta watu ambao watamtumikia, anatafuta watumishi, people ambao watamtumikia. Serving God, kutumikia Bwana ni kumaanisha, inamaanisha kwamba ni kumwakilisha hapa duniani. Hallelujah. To serve God is to represent him here on earth. Oh, hallelujah. Serve him by representing him where you are, where you are working, where you live, in your family, in your marriage, in your country, wherever you are, serve the Lord and represent him there. Meaning ya kwamba because you are there, then God is there. Hallelujah. You are bringing him where you are. Praise the name of Jesus. You represent him. How do we serve God? We serve God by doing the will of God. We serve God by doing his pleasure. We serve God that by fulfilling the purposes of God. That is how we serve God. Anasema kwamba, if you serve me, I will bless your bread and I will bless your water and I will take away from the midst of you the sicknesses of Egypt. Hallelujah. Kitabu cha Isaiah 65 verse number 13. Wapendwa, tunaongea jinsi ambavyo you can turn the face of God towards yourself. You can make him to turn towards you from wherever you are. Hata katika hiyo jela, korokoroni, katika maisha ya umaskini. Isaiah 65 verse 13. Hii ni ahadi ya Bwana ya kwamba mkinitumikia nitawaonyesha, you will not be the tail but you shall be the head. Nitawatoa kwa mavumbi. Tumikia Bwana. Hallelujah. Tumikia yeye. Therefore, thus says the Lord God, behold, my servants shall eat. Anasema kwamba tazama, Mungu asema hivi, watumishi wangu wanaonitumikia watakula. Hallelujah. Praise the name of the Lord. But you shall be hungry. Ya kwamba wanaonitumikia watakula, lakini ambao hawatanitumikia watalala njaa. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Inaendelea kusema hivi, behold, my servants shall drink, but you shall be thirsty. Ya kwamba wanaonitumikia watakunywa, lakini ambao wamekataa kunitumikia watakwenda na kiu. Behold, my servants shall rejoice, but you shall be ashamed. Ya kwamba wale ambao wanatumikia Bwana watakuwa na shangwe, watafurahia. Haleluya. Lakini ambao wanakataa wataaibika. Praise God. Verse 14 nasema hivi, behold, my servant shall sing for joy of heart, but you shall cry for sorrow of heart and shall howl for vexation of spirit. Ya kwamba watumishi wangu wataimba kwa furaha ya mioyo, lakini ambao wamekataa kunitumikia watalia kwa huzuni ya moyo. Haleluya! Tumikia Bwana. Amua leo ya kwamba I will attract the attention and the grace and the power and the favor of God by serving him. Serve him with your heart. Serve him with your body. Romans 12 verse 1 and 2 inasema kwamba I beseech you, brethren, by the mercies of God, offer your bodies a living sacrifice which is holy, pleasing and acceptable unto God. Serve him with your body, serve him with your spirit, serve him with your heart, and serve him with your strength. Oh, hallelujah. Kanisa, Bwana Yesu apewe sifa. Nasema hallelujah. Do the will of God, serve him. Jambo la nne ambalo tunaweza kutumia ku attract the attention of God in our lives is by giving room to God. Give space to God in your life. Bring him into your life. I want to challenge us here today. Are you born again? Ama tu ni kwenda makanisa na kuimba nyimbo? Have you brought Jesus into your life? Yesu akamwambia Nikodemo katika Yohana 3:3 ya kwamba unless you are born again, unless you are born anew, you cannot see the kingdom of God. You cannot see the power of the kingdom of God. You cannot see the grace and the glory of the kingdom of God. Tuache mambo ya dini na itikadi na mila na rituals, but are we giving God space in our lives? Hallelujah. Maana maandiko yanasema kwamba tunapokaribisha yeye na kupatia nafasi katika maishani mwetu, Bwana anafanya maajabu. He is looking for space in our lives. Yesu akasema hivi, sikiliza. Yesu akasema hivi, akasema kwamba mbweha wa kichakani wako na mashimo yao ambayo jioni ikifika wanarejea. Hata ndege wa angani wako na viota vyao, ya kwamba jioni wanarejea kwa viota hivyo na kulala. Lakini akasema kwamba mwana wa Adamu Hana popote pale pa kuegemeza kichwa chake. Yesu mwana wa Mungu ambaye ni Jehova anatafuta nafasi katika dunia hii, anatafuta nafasi katika maishani mwetu. Je, are you going to step up na useme, Bwana, there is room in my life, there is space in my life, welcome in my life. Hallelujah. Kanisa, Bwana apewe sifa. Kitabu cha Luka 1 mstari wake 38. Maria ambaye tunamuita Maria Mtakatifu alimkaribisha Bwana wakati Mungu alihitaji kuwakilishwa hapa duniani, alihitaji kumleta mwana wake hapa duniani. Maria alifungua maisha yake, alifungua moyo wake, alifungua mwili wake na akasema kwamba you can use my body. Inasema hivi, and Mary said, behold the handmaid of the Lord, be it unto me according to your word. And the angel departed from her. Maana alikuwa anaelezwa kwamba na utashika mimba kwa Roho Mtakatifu. Haleluya. Na Maria akaamua ya kwamba hata kana kwamba nimechumbiwa, hata kana kwamba Yusufu anangoja kunioa, I am ready to disappoint myself. I am ready to suffer shame for a time. I am ready kwa watu waongee vibaya, lakini Bwana apate nafasi maishani mwangu. Haleluya. Na akamwambia Angel Gabriel ambaye alikuwa ametumwa ya kwamba hivyo umesema na iwe hivyo. Haleluya. Ni iwe hivyo. Akatoa mwili wake, akatoa maisha yake, akatoa moyo wake na akamwambia Bwana, welcome in. Welcome to my life. I could be speaking to somebody ambaye miaka hii yote anasikia tu kuhusu Yesu lakini bado hajamkaribisha. Karibisha yeye leo. Allow him, give him space in your life. Umeenda sana bila Mungu, umeenda sana bila mwana wa Mungu. Give him room in your life. Open up your heart and give him space in your life and see what he shall do in your life. Fungua moyo wako. Haleluya. Na Bwana akiingia hakuachi ambavyo ulivyokuwa. Anakutoa katika jela, anakuweka huru. Anakutoa chini, anakuweka juu. Anakutoa nyuma, anakuleta mbele. Haleluya. Samuel wa pili, 2 Samuel chapter number 6 from verse 10. Hallelujah. Maandiko yanasema hivi ya kwamba so David will not remove the ark of the Lord unto him into the city of David, but David carried it aside into the house of Obed-Edom the Gittite. And the ark of the Lord continued in the house of Obed-Edom the Gittite 3 months, and the Lord blessed Obed-Edom and all his household. Verse number 12 inasema hivi, and it was told King David, saying, the Lord has blessed the house of Obed-Edom and all that pertaineth unto him because of the ark of God. So David went and brought up the ark of God from the house of Obed-Edom into the city of David with gladness. Huyu kijana hakuwa Myahudi, anaitwa Obed-Edom, anaitwa Muhiti, lakini Obed-Edom alielewa ya kwamba nikipokea sanduku ya agano ambayo inawakilisha uwepo wa Bwana, nikipokea katika maishani mwangu nitabarikiwa. Ingawaje kila mtu alikataa kuichukua kwa sababu vijana wawili walikuwa wamekufa. Walipokuwa wamebeba hiyo sanduku, watu wakakosa kujua tutaiweka wapi, watu wakaogopa, hawakujua itaingia wapi. Lakini Obed-Edom kwa imani akasema, leta hii sanduku kwangu, leta katika hii sanduku katika nyumba yangu. Alisema kwamba niko na space maishani mwangu, niko na nafasi katika kwangu nyumbani, iletwe. And the Bible says sanduku ya agano ikakaa katika nyumba ya Obed-Edom miezi mitatu, na kwa miezi tatu hiyo the Bible says Mungu akabariki kila kitu ambacho Obed-Edom alikuwa nayo. Akabarikiwa wanyama wake, akabarikiwa jamii yake, akabarikiwa fedha zake, akabarikiwa kiafya. Kwa sababu gani? Alipeana nafasi kwa sababu ya sanduku la agano. Siku ya leo fungua moyo wako. You can attract God by saying, Lord, there is room in my life. There is space in my life. Welcome. Hallelujah. Watu wamekukataa, but Lord, mimi kwangu welcome. Jamii zingine zimekukataa, sema kama Yoshua, as for me and my family, we shall serve the name of the Lord. Kitabu cha Second Kings nikimalizia hapo, inasema kwamba Second Kings chapter number 4, Wafalme wa Pili mlango wa 4 mstari wa 9. Kuna huyu mama anaitwa the Shunammite. Alikuwa tajiri na ameolewa. And the Bible says, and she said unto her husband, behold now, I perceive that this is an holy man of God, which passes by us continually. Let us make a little chamber. Yes, make a little chamber Make a little space, a little room for God on the wall, and let us set for him there a bed and a table and a stool and a candlestick. And it shall be when he cometh to us that he shall turn in thither. And verse number 12 inasema namna gani? And it fell on a day that he came thither, that is Elisha, and he turned into the chamber and lay there. Na ukisoma hiyo hadithi, maandiko yanasema kwamba baadaye Elisha akauliza, huyu mama tutafanyie nini? Kwa sababu ya ukarimu wake, alikuwa kama Kornelio, tutamfanyia nini? Tazama jinsi ambavyo amekuwa mkarimu. Na Gehazi akachunguza akasema ni matajiri, wako na kila kitu, watu wao ni watawala, watu wao ni magavana katika eneo hii. Lakini Elisha akasema hapana, watu wafanye hivi bure, lazima kuna sababu. Na walipochunguza zaidi wakaona ya kwamba ingawaje ni matajiri walikuwa wana mtoto, ingawaje ni matajiri walikuwa ni wagonjwa, ingawaje ni matajiri hawana ile. Leo in the name of the Lord, hicho ambacho kinakusumbua, fungua mlango wako, fungua mlango wa moyo wako. Yesu anasema hivi, tazama niko nje ya mlango nabisha, atakayefungua nitaingia naye na nitakula naye na nikunywe naye. Praise the name of the Lord. Huyu mama the Shunammite, Elisha akawaambia, majira kama haya mtakuwa na mtoto, mtakuwa na mwana. Hicho ambacho hamkuwa nacho, hicho ambacho hauna brother, hicho ambacho unatafuta, fungua moyo wako, fungua ndoa yako, fungua jamii yako, fungua hata vitu ulivyo navyo, karibisha Bwana. Haleluya. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Haleluya, praise God. Jambo lingine ambalo laweza lafanya Bwana atugeukie ni kujengea Bwana nyumba, jengea Bwana madhabahu, jengea Bwana hekalu. Haleluya. Oh, praise the name of the Lord. Kitabu cha Zaburi 132, Psalms 132 and verse 4. Jengea Bwana hekalu. Daudi anasema hivi, I will not give sleep to my eyes or slumber to my eyelids. Verse 5. Until I find out a place for the Lord, a habitation for the mighty God of Jacob. Daudi alisema kwamba tazama, nakaa katika nyumba nzuri, nyumba maridadi, lakini sanduku la Bwana limekaa kwa hema, hema imechakaa, hema ambayo haina umaridadi, haina utukufu. Na Daudi akasema kwamba sitaenda kulala, sitasinzia until nimehakikisha kwamba nimejengea Bwana hekalu. Na Daudi akaanza akakusanya fedha, akatumia kila kitu alikuwa nacho, akatoa dhahabu, akatoa shaba, kila kitu na mali yake yote kwa sababu ya kujenga hekalu ya Mungu. Na Mungu akamwambia Daudi ya kwamba umeamua kunijengea nyumba, na mimi pia nitakujengea nyumba, nitajenga maisha yako, nitajenga jina lako, nitajenga familia yako, hakutakosa mtawala from your family. Hallelujah. Make God to turn towards you by building a house for him. Hallelujah. Mtu mwingine ambaye alijenga nyumba ya Bwana anaitwa Nehemia. Nehemia alipopata habari ya kwamba nyumba ya Bwana imechomwa, katika kitabu cha Nehemia chapter number 2 and verse 3, alipopata habari ya kwamba nyumba ya Bwana imebomolewa na malango yake imeteketezwa na moto, Nehemia hakukaa pale na kuomboleza kama watu wengi wa leo. Hakukaa pale na kusema Wakristo wameharibika kama watu wengi wa leo. Hakukaa pale na kusema wokovu ilikwisha kama watu wengi wa leo. Hakukaa pale na kulaumu wahubiri. Hapana, Nehemia alichukua hatua. Nehemiah chapter number 2 and verse number 3, the Bible says, and he said unto the king, let the king live forever. Why should not my countenance be sad when the city, the place of my father's sepulchres, lieth waste, and the gates thereof are consumed with fire? Hallelujah. Akasema mbona nisiomboleze? Na akaomba ruhusa, akaomba asaidiwe, akaomba ruhusa ya kwamba nitoke katika hekalu na niende katika nchi ya baba yetu nikajenge nyumba yake. Hallelujah. Jambo la mwisho ambalo ningependa kumaliza nalo mchana wa leo inaitwa faithfulness. Hallelujah. Faithfulness in what you have. Tumikia Bwana na kile ambacho uko nacho. Hallelujah. Mungu anaangalia, what are you doing with what he has given you? What am I doing with what he has given me? Kuna vitu ambavyo Bwana tayari ametupatia. Ametupa uhai, ametupa miaka, ametupa afya, ametupa fedha, ametupa vipawa na talanta. What are we doing with them? Hallelujah. What are we doing na vipawa ambavyo ametupatia? Praise God. God is not a bad investor.
Ana invest mahali ambapo patakuwa na matunda. Ana invest mahali ambapo anaona kuna mazao. Haleluya. Na ndio maana Mfalme Hezekia akamwambia Bwana, mbona nikufe na nimekutumikia hii miaka yote, hii miaka umenipa, nimekutumikia vizuri, nimekutumikia faithfully, mbona nife? Na ni kweli Mungu akiangalia akaona kwamba Hezekia hakutumia vibaya miaka yake. Hezekia alitumia vizuri miaka aliyokuwa amepewa kwa kutumikia Bwana. Na Mungu akasema kwamba nimekuongezea miaka mingine 15. Tumia kipawa chako vizuri, tumikia Bwana. Hicho amekupatia anatarajia umzalishie nazo matunda. Rejeshea Bwana matunda. Abraham alipewa Isaka na baadaye akatoa Isaka kwa Mwenyezi Mungu. Bwana anaangalia kana kwamba tunamzalia matunda kwa kile ambacho ametupatia. Hallelujah. Today in the name of the Lord, badilisha maisha yako, geuka, mwambie Bwana, I want to hear you from you. I want to see your face in the name of the Lord. God bless you as you prosper in Jesus' name.